Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaadhimisha miaka 10 ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tukio hili linajumuisha watu wa aina zote. Serikali yetu iko mahali hapa. Amen. Jirani zetu wako mahali hapa. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Ili kwamba kabla hajaingia mgeni wetu rasmi, ili kwamba wote tu tumeshaingia ndani. Na niseme tu kama kuna mchungaji sehemu yake ni upande huu. Ni tukufu kabisa.
Haleluya, amina.
Siku tukufu
Haleluya, amina.
ya kupumzika,
Haleluya, amina.
tuache tumwabudu
Tumwabudu Bwana wa mbinguni.
Bwana,
Haleluya, amina.
tuache
Tuache shughuli, tumwabudu Mungu Bwana wa mbinguni.
mwabudu wa roho.
Haleluya, amina.
Ni siku tukufu kabisa,
Haleluya, amina.
ni siku tukufu,
Haleluya, amina.
tukufu kabisa.
Haleluya, amina.
Anjoni
Ndugu zangu, tumwabudu Mungu wa roho na kweli.
mwabudu Bwana,
Haleluya, amina.
anjoni
Ndugu zangu, tumwabudu Mungu wa roho na kweli.
mwabudu.
Haleluya, amina.
Ni siku tukufu
Haleluya, amina.
ndiyo maarufu,
Haleluya, amina.
ni siku tukufu
Haleluya, amina.
ndiyo maarufu.
Haleluya, amina.
Tunaye waokoa wa sasa, tunaye waokoa wa sasa. Ni siku tukufu, tukufu kabisa, ni siku tukufu, siku ya neema. Tangazeni la Bwana, sifuni, tangazeni la Bwana. Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu. Shangilie Mungu. Haleluya. Haleluya, mshangilie Mungu. Amen. Basi kabla hatujakaa, Biblia inasema kabla ya mambo yote ni lazima dua na sala zifanyike. Amen. Basi kabla hatujaanza tukio hili na sherehe na maadhimisho haya ya miaka 10 ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu, basi kwa heshima naomba nimkaribishe mchungaji Paulo Mdemu ili aweze kutufungulia kwa maombi. Karibu baba. Karibu.
Mungu wetu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo imeandaliwa na ambayo imekaa vizuri kwa ajili ya kuadhimisha sherehe hii ya miaka 10. E Mungu mwenye haki, kwa jina lako takatifu ninakualika Bwana uonekane muda huu na majira haya katika sherehe hizi mwanzo hadi mwisho. Usituache kwa jambo lolote, mfalme wa amani, linalohitajika mahali hapa, Liende likatimie sawasawa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu naweka na serikali yetu mikononi mwako, mfalme wa amani. Bwana, kaiongoze sawasawa na mapenzi yako, kapiganie hatua kwa hatua ya mambo yanayoendelea katika nchi hii. Ni katika jina la Yesu nashukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye hushindwi na jambo. Ukinena umenena, unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Katika jina la Yesu nashukuru nikiweka yote mikononi mwako. Amen.
Haleluya, mshangilie Bwana. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Basi kabla sijaendelea, ni vizuri tukafahamiana. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba yetu inasema ni utambulisho. Basi naomba nimkaribishe katibu wetu wa kanisa, nimpe nafasi hii ili kwamba tuliopo mahali hapa tujue kwamba yule ni nani, huyu ni nani.
Mwisho, naomba nichukue nafasi hii kuwatambua watu ama makundi yafuatayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba kutambua uwepo wa washirika wote wa kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Popote ulipo, naomba upunge mkono. Amina. Lakini pia naomba kutambua kwaya ya Shalom inayopatikana hapa hapa FPCT Dodoma Makulu, naomba tupunge mkono popote tulipo. Amina. Naomba pia kutambua uwepo wa kwaya ya Mission kutoka Nkuhungu, kama wamefika watusalimie. Amina. Watakapokuwa wamefika basi watajitambulisha. Naomba pia kutambua uwepo wa kwaya kutoka Nzuguni, kama wameshafika pia naomba watupungie mikono. Amina. Hawajafika pia, wakishafika watajitambulisha. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa majirani wote wanaotuzunguka, kama wameshafika mahali hapa watupungie mikono. Majirani wetu wema tunawapenda kabisa, kama wapo watupungie mikono. Amina. Basi kwa mujibu huu naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji aweze kutambulisha meza kuu. Karibu mchungaji, Mungu akubariki.
Amen. Haleluya. Amen. Na siku ya leo tunayo furaha, tunatimiza miaka 10 ya kanisa letu hapa Dodoma Makulu. Uwepo wa kanisa hili inafika miaka 10 sasa. Kwa hiyo tumeona ni vema siku ya leo tukawa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Lakini pamoja na hayo, tunao wageni ambao wametutembelea kwetu sisi, wako pamoja na sisi. Kuna jambo nieleze kwanza kidogo. Ametaja mission haipo. Tumepata msiba, wengi hawakuwepo, hata msaidizi wa askofu alikuwa yupo na sisi leo. Tumepata msiba, kuna mchungaji amefariki Ihumu hapo. Kwa hiyo wengi wengi wameelekea huko. Lakini pamoja na hayo tumepata kibali mbele za Mungu, pamoja na jambo hilo na mbele ya watumishi wetu, mbele ya askofu pia, kwamba tunaweza tukaliendelea na jambo hili pasipo shida wala matatizo yoyote. Amen. Amen. Basi tunao wageni pia waliokuja kwa ajili yetu, wametokea Makete. Tambulishe mgeni wa Makete, simama. Tambulishe, simama pale ulipo, uliotoka Makete moja kwa moja. Amen. Wapungie watu mikono. Yametoka Makete Bulongwa kule. Amen. Amen. Lakini tunaye wageni kutoka Njombe. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mgeni wetu kutoka Njombe, mchungaji mtumishi wa Mungu pale Njombe. Tunaye mgeni Paulo Pastor Mdem kutoka Mafinga. Karibu. Amen. Amen. Tunaye mchungaji anaitwa mwinjilisti kutoka Iringa. Karibu mama, pungie mkono. Amen. Amen. Tuna mama mchungaji na mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, pungia watu mkono, anaitwa Rose Fungo. Amen. Amen. Tunaye mchungaji wetu hapa jirani, tuko naye tunafanya huduma pamoja katika mji huu. Baba, naombe tusimame usalimie watu hao. Amen. Amen. Tunaye mchungaji mtumishi, karibu.
Karibu pungia watu mikono. Amen. Amen. Lakini pia hapa hatujawepo si wenyewe peke yetu, wapo viongozi hawa wa dini, lakini pia tunao viongozi wa serikali, wa mtaa wa serikali. Tunaye mheshimiwa diwani, niombe atapata nafasi baada ya muda, naomba tusimame tupungie mkono, mshangilie Bwana Yesu. Huyu ndio diwani wa kata yetu. Amen. Tuna mwenyekiti wa mtaa, naomba usimame, pungie mkono. Amen. Amen. Nitaka kupitia. Tunaye mtumishi, simama mtumishi Senkara. Amen. Punga mkono kwa ajili yake. Mahani. Kuna kwaya zingine, kuna wengine bado wanaendelea kuja, lakini pia nitambulishe kanisa na wageni wote kwamba siku ya leo tulimwalika mkuu wa wilaya yetu ya Dodoma kututembelea kuja. Kwa hiyo mbele yetu ugeni huu mnaoona ni mkuu wa wilaya yuko pamoja na sisi. Amen. Amen. Mimi nimefika mwisho MC. Amen.
Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya utambulisho mzuri uliofanyika. Ongeza makofi. Amen. Sasa kwa muda huu, kabla sijamkaribisha katibu wetu wa kanisa kutuletea historia, tujue historia, si ndio? Lakini katibu huyu bwana unaweza kusema anaifahamu historia, kumbe kuna watu wanaoifahamu historia zaidi, si ndio? Basi kabla sijamkaribisha katibu, ningeomba tupate salamu kutoka kwa watu wawili tu. Wa kwanza ni mwenyekiti wa mtaa, wa pili ni diwani wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawa watu wanajua mawe yote yaliyowekwa katika mtaa huu. Hebu kwa muda mchache sana, dakika moja au mbili tu, nianze na mwenyekiti. Karibu. Karibu, karibu mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Leonard Ndama, mwenyekiti wa mtaa wa Msangalale Magharibi. Nashukuru kwa mwaliko huu wa miaka 10 wa kanisa hili. Nasema Mungu awabariki, awabariki wote. Basi nashukuru kwa mwaliko huu mbele ya waumini na viongozi wetu. Hapa Makulu, eneo hili tulionalo linaitwa Muhande. Ni mitatu, ilikuwa mitaa minne, lakini hapa panaitwa Muhande. Ulikuwepo mtaa wa Bilingi, mtaa wa Mkalama, mtaa wa Muhande na mtaa wa Msangalale. Lakini labda kwa bahati mbaya tu walisahau mitaa mitatu haikupata jina, lakini huu ni mtaa wa Muhande. Mimi niko na mitaa minne sasa. Mtaa minne inaitwa mtaa mmoja. Lakini nashukuru kwa kweli, nashukuru serikali, viongozi wetu, tumeweza kuboresha. Tumemaliza hayo mawe wanayesema wakati wanaanza kanisa hili upandaji wa mawe ulikuwa hakuna. Kwa hiyo nisiwe na mengi zaidi, tunashukuru, nasema Mungu awabariki. Wako viongozi wangu nao watakuja kusema.
Hebu tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya viongozi wetu wa mtaa. Basi kwa heshima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Diwani. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya na msafara wako, baba mchungaji na wachungaji walioko hapo mbele kwenye meza kuu, wachungaji wengine wakiongozwa na baba yangu mchungaji Kinyau, Mheshimiwa mkuu wa mtaa, wageni waalikwa, wanakwaya wote, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu aliyeshinda kifo na mauti asifiwe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni shukuru sana kwa ajili ya kupata nafasi hii ya kuwa mtangulizi. Ninajua kiprotokali ulitakiwa wewe uanze, lakini mimi naomba nitengeneze njia. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Fadhili Chibago. Mimi ni kwa neema ya Mungu ni mtumishi. Ni mtumishi ambaye ni mchungaji wa Kristo, Waislamu. Kwa hiyo mimi nachunga wote. Mungu amenipa neema kwa sasa hivi, na mimi huwa sipendi kuitwa mtawala, napenda kuitwa mtumishi. Kwa sababu mtumishi anashuka chini, wala anawatumikia wako juu. Kwa hiyo ni shukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Na mimi niseme kidogo tu kwa na neno la utangulizi. Kwanza Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tunaweza tukakaa pamoja pasipo na umoja. Bwana asifiwe. Ila hapa naamini tunakaa pamoja kwa umoja. Haleluya. Lakini pia Daudi alisema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu alionitendea. Kwa hiyo sisi wa FPCT leo hii katika ile miaka 10 ambayo Mungu ametupa neema ya uhai, pumzi na mambo mengine, tunaadhimisha miaka 10, tunamwambia Mungu tumrudishie nini kwa ukarimu aliyotutendea ndani ya miaka 10 kuendelea kuwepo mahali hapa. Kanisa hili linaanza, kiwanja kinanunuliwa, mimi nilikuwa shahidi. Bwana asifiwe. Ninasema hivi ni mambo yanayotoka rohoni mwangu, ninafahamu. Kilichukuliwa kipande tena kikanunuliwa kingine kikaongezwa mpaka Mungu akasababisha furaha hii iliyopo hapa leo. Yesu asifiwe. Wakati hapa pananunuliwa, mimi nilikuwa nimeanza project ya kujenga shule ya sekondari hapo. Kwa hiyo kama kuna kitu kinafanyika, nyinyi ambao mko kwenye tasnia moja mnajua kuna kitu fulani kinafanyika sehemu fulani. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, lakini pia tukupongeze baba mchungaji na mama. Ili jambo lolote ili litokee lazima awepo mbeba maono. Na huyu mbeba maono ambaye ndiyo Musa ndiyo wa kumuombea sana. Muda fulani mikono inachoka, lakini tunaweka hata mawe ili asichoke aendelee kutulea. Haleluya. Kwa hiyo tukupongeze sana baba mchungaji na mama na mashemasi na waumini wote ambao katikati ya jangwa nyinyi mliona ni kuna baraka na fursa tele za kupanda huduma ya Mungu hapa Makulu. Sisi kama serikali tunajisikia nguvu. Pale kila sehemu tukipita tunasikia Yesu anahubiriwa, tunajisikia nguvu kwa sababu Yesu anapohubiriwa maana yake amani inatangazwa. Na muda fulani sisi tunapopita usiku tunasikia mnaomba, mnaomba, mnaiombea serikali yenu. Maana yake mnamtambulisha Mungu mnayemwamini. Katika madhabahu zingine zijue kwamba kuna Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kushukuru maana yake ni kuomba tena. Mtu asiyeshukuru hataki kuomba tena, lakini mtu anayemshukuru Mungu maana yake anamuomba Mungu ampe nafasi tena. Tunafahamu wale wakoma 10 walioponywa na Bwana Yesu, lakini baada ya hapo alirudi mmoja kushukuru. Na Yesu akasema wengine wako wapi kenda? Manake tunaporudi kwa Mungu kumshukuru, tunamuomba tena atupe nafasi, atupe miaka mingine tena mbele tuendelee kumtumikia. Na tumtumikie Mungu ingali mchana. Itafika wakati tutatamani kufanya haya, lakini hatutaweza kwa sababu Mungu alitupa nafasi, hatujaweza kufanya. Na mimi ni mwanakwaya mzuri sana, haleluya. Kwa wakati mkiimba hapa nataka na mimi ninyanyuke nije, watasema mheshimiwa vipi tena leo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yanayofanyika mahali hapa sisi kama viongozi wa serikali tunayaona.
Na sisi tutoe rai kwa jambo lolote ambalo mnatamani tuingilie kati kama serikali. Tuko tayari kuingilia kati kama serikali ya kata ya Dodoma Makulu. Na nimalizie salamu zangu kwa kuwaomba katika yote tunayoyafanya tusiwe na woga, kwa sababu tuliye naye ni mkuu kuliko maadui zetu. Bwana asifiwe. Daudi wakati wamemvisha yale manguo aende akapambana, akaona haya manguo mimi sijazoea. Anapomtazama Goliati anamuona ni mtu mwenye nguvu sana kibinadamu, lakini Daudi akamtazama Goliati kuwa ni mtu wa kawaida. Daudi akalifuata tatizo kuliambia ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na sisi ninaamini kupitia FPCT Dodoma Makulu, yale mambo tunayoona magumu, twendeni tukayaambie ukuu wa Mungu tunayemwabudu kwamba ni mkuu kuliko hayo changamoto. Serikali yenu tunaendelea kupambana kuhakikisha mambo yote ya maendeleo yanakuwepo. Na tukushukuru sana mkuu wa wilaya kwa sababu uwepo wako ndio uwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye anatuhimiza siku zote kwamba kazi na iendelee. Kwa kama kazi ya kumhubiri Kristo iendelee, kama kazi ya maendeleo iendelee. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nikukaribishe sana kwenye kata yetu ya Dodoma Makulu, lakini na wageni wetu wale kutoka Mbeya, Iringa na maeneo mengine, mjisikie kuwa mko Dodoma. Maana najua kwenu kuna baridi sana. Sisi kwetu ndio inaanza anza. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Ongeza makofi. Ongeza makofi kwa Yesu kwa ajili ya viongozi wetu hawa. Amen. Amen. Haleluya. Sasa nimkaribishe katibu wetu wa kanisa atupitishe kwenye historia fupi ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Yesu kwa mikono yako tafadhali. Amina. Nimekaribishwa mahali hapa kusoma historia fupi ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifuatayo ni historia fupi ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Kanisa la FPCT Dodoma Makulu lilianzishwa mnamo mwaka 2010 mwezi wa 11. Lilianzishwa na mchungaji Jeremia Nsemwa ambaye ndiye mbeba maono wa kanisa la FPCT Dodoma Makulu, likiwa chini ya mission ya Nkuhungu kwa lengo la kuhudumia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na jamii inayozunguka. Tukiwa na idadi ya watu wazima 6 na watoto 7 kufanya jumla yao 13, ambapo ibada zilikuwa zikifanyika katika shule ya Dodoma Makulu ndani ya chumba cha darasa kwa muda wa mwaka mmoja. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2011 kanisa lilizinduliwa rasmi kuwa tawi na mchungaji kiongozi wa kanisa la Mission ya Nkuhungu Johnson Mpili, tukiwa na idadi ya watu 25. Baada ya hapo tukatoka shuleni kwa sababu ya taratibu za kuzuia ibada kufanyika mashuleni. Tukaamua kukodi uwanja mahali pengine mbali na shuleni, ambapo tulijenga hema kwa ajili ya ibada kwa kutumia neti kutokana na hali ngumu ya kifedha. Kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2015 tulikuwa tukiabudia humo. Mwaka 2016 tukafanikiwa kununua eneo ambalo tulikuwa tukiabudia katika nyumba ndogo tuliyoikuta mahali hapa. Baadaye tukajenga hema kwa kutumia mabati. Mwaka 2017 ndipo tukaanza ujenzi rasmi wa jengo tulilopo mpaka sasa tukiwa na idadi ya watu 47. Baada ya hapo kanisa likaendelea kukua mpaka sasa idadi ya watu imeendelea kuongezeka kutoka 47 mpaka mwaka 2021 Tukiadhimisha miaka 10 ya kanisa letu tukiwa na idadi ya watu takriban 200. Tuna idara ya vijana na watoto, idara ya wanawake, idara ya sifa na muziki, idara ya injili na umisheni, pamoja na watumishi mbalimbali wa kanisa. Pia darasa la wanafunzi wa chuo, hususan chuo kikuu cha Dodoma. Tumefanikiwa pia kufungua tawi moja katika kata ya Swaswa, mtaa Mpamaa, likisimamiwa na mchungaji Jackson Kwayo. Mpaka sasa kanisa hilo lina jumla ya washirika 22. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa yote ambayo ametuwezesha kufanya katika kipindi cha miaka hii 10. Hivyo tunasema hata sasa Bwana ametusaidia. Mungu wa mbinguni awabariki sana ninyi nyote mliojumuika nasi katika siku ya leo. Amina. Mwisho wa historia.
Hebu tumpe Bwana Yesu makofi. Huyu ni katibu wa kanisa ndio ambaye ametuletea historia ili kanisa kwa kifupi kabisa. Bila shaka imeeleweka. Amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Basi kwa ajili ya kusoma risala ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona mambo yanaenda yanakuwa mazuri zaidi. Basi kwa heshima ni mwarike yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusoma risala, ambaye ni mchungaji wetu, ataisoma yeye. Karibu baba. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakwenda kusoma risala ya kanisa. Risala ya kanisa kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Joseph Mganga, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu mbele za Mungu, mbele za Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kujumuika pamoja nasi katika sherehe hii ya kutimiza miaka 10 ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Pili, tunashukuru wewe binafsi kwa upendo wako mkuu uliouonyesha kwetu kwa kukubali mwaliko wetu na kuungana pamoja nasi. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Tatu, tuna pongezi nyingi kwa viongozi wetu wakuu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kushika hatamu kwa ujasiri mkubwa kuiongoza nchi yetu. Vile vile tunampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdori Mpango kwa weledi wake na utendaji wake uliotukuka ambao umemwezesha kufika katika nafasi hiyo kubwa kabisa katika taifa letu. Mungu awabariki sana. Nasi FPC Dodoma Makulu tunakuomba mgeni rasmi tufikishie salamu zetu hizi za upendo. Tunawaombea sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kutupa uhuru wa kuabudu pamoja. Jambo hili limekuwa baraka sana na kuleta heshima katika nchi yetu na viongozi wa nchi kwa kutambua kuwa viongozi wa dini wana sehemu katika kutoa mchango wa kulijenga taifa. Wote ni mashuhuda. Wakati wa mlipuko wa homa kali ya mapafu, Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipiga mbiu kwa taifa akiwataka viongozi wa dini na taifa kwa ujumla kuomba Mungu alete uponyaji kwa taifa. Tulifunga tukaomba na Mungu akasikia. Ulimwengu wote ulishuhudia nguvu ya Mungu katika uponyaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua fika serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Na kipekee katika nchi, uhusiano kati ya madhehebu ya dini na serikali ni mzuri mno. Nasi tunaahidi kuendelea Kushirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali. Msisite kututumia kanisa, tunao ujasiri na tunaheshimu sana viongozi wetu. Biblia Takatifu katika kitabu cha Warumi 13:1-2, kila mtu aitii mamlaka hii kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Tunapenda kurudisha shukrani zetu kwa Mungu, kanisa likiwa na mafanikio. Tumekuwa salama bila migogoro na serikali wala majirani wanaotuzunguka, na leo tumewaalika kumshukuru Mungu pamoja nasi kwa tukio la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa letu linazidi kukua. Tumeongezeka kwa idadi ya watu kutokana na mambo makuu matatu. Moja, tunashuhudia watu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pili, watoto wanaozaliwa, hivyo idadi yetu inaongezeka. Na mwisho, wageni tunaowapokea kila Jumapili. Hii ni pamoja na wale waliohamia baada ya serikali kuhamia Dodoma. Kutokana na ukweli huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo letu la kanisa halitoshi tena, hivyo tumeanza kuweka mipango ya kulipanua ili liweze kuchukua watu wengi zaidi. Ombi letu kwa serikali kutuunga mkono katika mradi huu wa upanuzi wa kanisa. Hitaji letu kwa sasa ni tofali 2000 na bati 1020 na bati 120. Mungu azidi kuwabariki kwa kushirikiana baraka hizi. Pili, tunaomba serikali kutenga viwanja kwa matumizi ya kujenga nyumba za ibada ili watu wa eneo husika waweze kumwabudu Mungu. Maeneo rasmi yakitengwa yatatusaidia kanisa kutoa huduma mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo na malezi kwa vijana, kujenga shule, vituo vya afya na hivyo kuunga mkono jitihada za serikali katika huduma za wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine nirudie kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kanisa na kwa kukubali mwaliko wetu. Umekuwa baraka katika tukio hili, umetuheshimisha sana. Mungu awabariki sana. Asante. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki kanisa letu la FPCT Dodoma Makulu. Amen. Ndiye Bwana Yesu. Amen. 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 Basi tunamshukuru Mungu. Hii ndio risala fupi ya kanisa letu la Dodoma Makulu kwa mgeni rasmi. Amen. Amen. Rejeshe.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tumeielewa risala iliyosomwa na mchungaji wetu Jeremiah Msemwa kwa mgeni rasmi na pia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Basi muda huu ni mzuri mbele za Mungu kumkaribisha sasa mgeni wetu rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mshangilie Bwana Yesu. Basi muda huu ni mzuri, ninakukaribisha mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya Dodoma mjini. Karibu useme na kanisa hili kwa siku ya leo. Amen. Karibu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Niombe tusimame. Niombe tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tukae. Asanteni sana.
Baba mchungaji wa kanisa hili, Mchungaji Msemwa, mababa wachungaji wote ambao mmehudhuria katika maadhimisho haya, mama wachungaji mkiongozwa na mama mchungaji Msemwa ambaye ni mwenyeji wetu, viongozi wetu wa serikali, natambua tunaye mwenyekiti wa mtaa, lakini natambua tunaye mheshimiwa diwani wa eneo letu hili, waimbaji ambao tumeimba na ambao tumekaribishwa katika maadhimisho haya, ndugu waumini wote wa kanisa hili na ndugu waalikwa wote, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi nianze kwa utambulisho. Mimi naitwa Lucy Mbolu, ni mdhibiti mkuu wa ubora wa shule kwa hapa halmashauri ya jiji la Dodoma.
Amina.
Lakini pamoja nami nimefuatana na naibu mdhibiti mkuu wa ubora wa shule Madam Diana Maro, naomba asimame apunge mkono. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee naomba niungane nanyi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru kwa sababu ya maadhimisho haya makubwa, lakini pia namshukuru kwa sababu nami nimekuwa sehemu katika historia ya maadhimisho ya miaka 10 ya kanisa letu. Siku zote mimi naamini Mungu wetu anaishi na Mungu wetu anatenda katika roho. Huenda hata wakati mnatoa mwaliko huu, Mungu yeye alikuwa anajua nani atakuwa mgeni rasmi hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya. Ona alivyotenda makubwa, ilimpendeza siku hiyo. Yupo na mchungaji, maana alipiga simu na mimi nikiwa nasikia na akiwa anazungumza na mchungaji. Ana wasaidizi wake wengi katika jiji hili la Dodoma na katika wilaya yake ya Dodoma mjini. Lakini ilimpendeza kuniteua mimi nimwakilishe katika shughuli hii muhimu sana siku ya leo. Hivyo basi, kama watangulizi wote walivyotangulia kusema, mwenyewe mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Josephat Maganga yupo mahali hapa. Na ninasema yupo kwa sababu mchungaji ni shahidi, alitamani sana kuwa pamoja nanyi, lakini basi kwa sababu ya majukumu mengine ya kiserikali ameshindwa kufika. Kwa kweli baba, hata mchana nimeongea naye mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, akaniuliza umeshaenda? Nikamwambia mkuu, ni saa 7 mchana, sio muda huu. Kumbe unaona ni kwa namna gani alinavyotamani na alivyokuwa anajali awepo katika mahali hapa. Anawasalimu sana katika jina la Jamhuri ya Muungano. Kumbe basi, kutokana na hilo, hotuba ninayoenda kuitoa hapa ni ya kwake mwenyewe. Ameiandaa mwenyewe na mimi nitaisoma kama ilivyo. Na pale nitakapoona labda nahitaji kuongeza kitu kulingana na eneo langu ambalo dhamana au serikali imenipa dhamana nilisimamie katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma, basi nitaongeza kidogo, naamini haitaharibu hotuba yake nzuri.
Amina.
Mchungaji Jeremia Msemwa, mchungaji kiongozi wa FPTC Dodoma Makulu, Mwashamu Johnson Mpili, makamu askofu jimbo la Dodoma mjini, Mchungaji Paulo Mdeme wa Mafinga Iringa, Mchungaji Deus Ndwenya wa Mafinga Iringa, Mchungaji Ezra Kiando wa Njombe, Mchungaji Stefano FPTC Iyumbu, Mchungaji Elia Mpili FPTC Mnadani, Mchungaji Rwanda EAGT Makulu, Mchungaji Solo PAG Makulu, Mchungaji Zefania TAG Makulu, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Makulu, Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, viongozi wote wa kanisa la FPC Dodoma Makulu, ndugu waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu waumini na wageni waalikwa, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nitumie fursa hii kuungana nanyi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo kwa lengo la kufanikisha sherehe hizi za shukrani kwa kutimiza miaka 10 ya kanisa. Aidha, ninashukuru mchungaji kiongozi wa kanisa hili na uongozi wa kanisa kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa mapokezi mazuri. Kipekee nami naungana na waumini pamoja na viongozi wengine kukupongeza sana Mchungaji Yeremia Nsemwa Nkwande kwa kazi nzuri na maono na utii uliofanya katika kuwatumikia waumini ndani ya kanisa. Leo kanisa linapotimiza miaka 10, tunayo imani kubwa kwako kuwa utaendelea kulitumikia kanisa kwa moyo na kudumisha utulivu miongoni mwa waumini wote, jamii inayokuzunguka na Watanzania kwa ujumla. Baba Maaskofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, mtakubaliana nami kuwa kazi na majukumu ya viongozi wa kanisa ni kuwaongoza watu kiroho na kimwili, kuwasaidia katika shida zao za kiroho, kutoa ushauri katika mambo yote yahusuyo mafundisho na maisha ya Kikristo na kuwajenga watu kiimani. Kwa maana nyingine, viongozi wote wa dini wanao wajibu wa kutambua umuhimu wa majukumu yao kiroho sambamba na kuenzi dhamana walio nayo katika kuwaongoza watu katika maeneo yao ya ibada na jamii inayowazunguka. Mchungaji Yeremia Nsemwa, ni ukweli usiofichika kwamba kuwaongoza watu kiroho na kimwili ni jambo lenye uzito mkubwa. Hata hivyo, sisi viongozi na waumini, kwa kutambua kazi nzuri uliyoifanya, tuna imani utaweza. Na kuomba uendelee kulitumikia kanisa kwa matumaini na bila kusita, kwani waumini wa kanisa hili wako pamoja nawe na viongozi wenzako wote tunategemea watatoa ushirikiano kwako. Tunachosema ni kwamba jipe moyo kwa kuzingatia yaliyoandikwa katika Wafilipi. Na hapa kuna nukuu ya Wafilipi 4 mstari wa 13 kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, mwisho wa kunukuu. Jitwishe mzigo huo kwa imani na utaubeba bila kuchoka. Sisi sote tuko pamoja nawe. Baba Maaskofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, ni dhahiri kuwa imani ya dini na maendeleo ya watu ni vitu vyenye kwenda kwa pamoja. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kutenganisha imani ya dini na changamoto kubwa zinazotukabili ikiwemo umaskini, maradhi, ujinga na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Umaskini husababishwa pamoja na mambo mengine na kitendo cha watu kutofanya kazi. Serikali imeendelea kujipambanua na falsafa yake inayomtaka kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii. Hivyo nitoe rai kwenu viongozi wa dini kuendelea kuhimiza waumini pamoja na jamii inayotuzunguka ijue umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo na hivyo kujikwamua na umaskini. Serikali kwa upande wake itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini katika kutoa huduma za elimu, afya, maji na makundi maalum kama vile yatima, wazee, walemavu, wajane na mengineyo. Aidha, huduma hizo zimekuwa zikitolewa kwa Watanzania wote bila ubaguzi wa aina yote. Sasa hapa na mimi nisisitize eneo langu kwenye elimu. Tunafahamu elimu inatolewa katika nchi yetu kuanzia darasa la elimu ya awali, darasa la kwanza mpaka la saba, kidato cha kwanza mpaka cha nne, kidato cha tano mpaka cha sita. Nitoe wito kwetu sisi kama wazazi, kama jamii, kama viongozi wa serikali na kila mmoja wetu, tuhakikishe tunasimamia maendeleo ya watoto wetu katika shule kwa ngazi zote wanazosoma.
Sisi wana Dodoma, kama mlivyokwisha sema, tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Ni jambo la miaka mingi, lakini limekuja kutimia. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia tukumbuke sisi tuna taasisi kubwa ya elimu ya juu, chuo chetu kikuu cha Dodoma UDOM, ambayo sasa nini ndio majirani kabisa hapa, si ndio jamani? Hata ukiamua kutembea kwa mguu unafika. Kweli sio kweli? Tusimamie sana swala la elimu. Serikali inatoa hela nyingi kwa ajili ya kugharimia elimu ya watoto wetu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema hiyo. Natamani watoto wetu na hasa wa hili eneo la Makulu, lakini na Dodoma nzima, wafaulu kwenda chuo kikuu. Inawezekana. Watoto hawa wasiyaone majengo tu, hapana. Tuwasimamie watoto hawa, wana ndoto zao. Wengine wanatamani wawe wachungaji kama mchungaji Msemwa, wengine wanatamani wawe madaktari, wengine wanatamani wawe walimu, lakini hata awe mkulima mzuri, mkulima bora, kila aina ya fani katika maisha yetu ya wanadamu hapa duniani, ukiongezewa na elimu umepanua, umekuwa na maarifa makubwa ambaye yatakuwezesha kufanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi. Kwa hivyo nitoe mwito wachungaji, baba wachungaji, msituhurumie. Kila kwenye ibada zetu tukumbusheni, tukumbusheni tena na tena. Tukilitekeleza tutakuwa tumetenda jambo kubwa sana kwa kizazi kijacho. Nchi yetu imeendelea kusifika duniani kote kwa kuendeleza amani, mshikamano na utulivu miongoni mwa Watanzania. Hali hii ndiyo inayofanya nchi yetu tangu enzi kupewa majukumu mbalimbali katika jumuiya za kimataifa, usuluhishi wa migogoro ya majirani na kuvutia wageni kutoka nchi mbalimbali. Niwashukuru ninyi na madhehebu yote ya kidini kwa kuendelea kuiombea nchi yetu amani, mshikamano na utulivu. Amani tuliyonayo ndiyo chachu kubwa ya kufikia mafanikio ya maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Nayo mafundisho matakatifu yanatuthibitishia hilo katika Waibrania, na hapa tanukuu Waibrania 12 mstari wa 14 na kuendelea. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, mwisho wa nukuu. Hivyo nitoe wito kuwa muendelee kutuombea viongozi wa nchi hii, hususan Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kuwa na afya njema, busara, upendo, hekima katika kuiongoza nchi yetu. Na waombeni wote kwa ujumla, tuendelee kutumia nyumba zetu za ibada kuliombea taifa hili ili liendelee kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Tuepuke migogoro ya mara kwa mara katika nyumba zetu za ibada. Tuendelee kujenga waumini wetu wakue kiroho na kujenga dhana ya umoja na upendo katika taifa letu. Watu wa Mungu ni watu wa upendo. Watu wa Mungu ni watu wa amani. Watu wa Mungu ni watu wa kiroho. Haitarajiwi kuona mtu wa Mungu akiwa katika mstari wa mbele kuchochea migogoro, kuvunja amani katika nyumba za kuabudu na kuongoza makundi yanayopingana katika kazi ya Bwana. Jukumu la nyumba za ibada hususan makanisa ni kuwajengea waumini kukua kiroho na kuwaelekeza watu katika kumjua Mungu. Na waomba imani yetu iwe moja, matendo yetu yawe yanafanana na yale ya Kristo Yesu tunayemwamini, mwenye upendo na huruma ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani kama nafsi yake. Ya maneno mengi ya kuchosha. Naomba sasa nimalizie kwa kumtakia tena mchungaji kiongozi na waumini wote maisha mema yenye furaha na amani wakati wote. Tushirikiane katika kujenga umoja, mshikamano na upendo katika jamii. Ni dhahiri kuwa sisi wenyewe, wazee wetu, watoto wetu na wajukuu zetu wote wanapenda kuishi kwenye taifa lenye amani, furaha na upendo. Kwa msingi huo, tuendelee kuhimiza amani na utulivu katika nchi yetu sasa na kwa vizazi vijavyo. Niwashukuru tena kwa kunialika kujumuika nanyi siku hii ya leo. Niwapongeze sana kwa maono ya upanuzi wa kanisa, nami naahidi kushirikiana nanyi kwa kuwaunga mkono.
Maneno mazuri ambayo yametoka kwa Mheshimiwa Josephat Maganga, mkuu wa wilaya yetu ya Dodoma mjini. Mimi niwahakikishie mapokezi tuliyoyapata, upendo mliotuonyesha na yote ambayo mmeyasema nitarejesha kwake kama mlivyotuambia hapa, nasi tutapeleka kwa uwazi huo huo. Tumesikia historia ya kanisa, tumesikia ilianza na idadi ya watu 25, lakini leo mchungaji tunaambiwa kuna watu 200. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sifa kubwa na ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki jumuiya ya kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Asante.
Ninayo shukrani kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nirudie tena tu kumshukuru Mungu, ni serikali na ndugu wote ambao tumekuwa pamoja, tumehusika kwenye jambo hili. Labda ngoja niongee hivi kwamba tendo la mkuu wa wilaya kukubali ombi letu la kufika kwa ajili ya tendo hili, sisi kwetu ni tendo kubwa sana katika kanisa, ni tendo kubwa kuliko mambo mengine yote. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, Mungu ambariki. Ni tendo kubwa mno. Zaidi hapo pia nishukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji, ndugu zetu waalikwa wote. Mimi nashukuru tu hata kwa diwani wetu, mwenyekiti wetu wa mtaa na ndugu wengine wote, wageni waalikwa, majirani zetu. Kwa kweli Mungu aweze awabariki sana. Lakini kwa kweli nashukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya jambo hili na kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nimalize kwa kusema wale waliotoka mbali, ndugu zangu wamesafiri, wengine wametoka sehemu za mbali sana, lakini niombe tu kwamba yote kwa yote, kwa kweli Mungu awabariki sana kwa tendo hili kuu. Mungu awabariki kila mmoja mmoja aliyehusika. Niombe Mungu ambariki, abariki zaidi na zaidi, aweze kumuinua. Amen. Amina.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Aliyemwacha mwana wake afe kwa ajili ya dhambi zetu, aliyemwacha mwana wake afe kwa ajili ya dhambi zetu.